To Swahili a little bit, and then I'll come back to the normal channel. So you may use your gadgets. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali wastaafu, Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa Domitien Ndayizeye. Mheshimiwa Musa Faki Mahamat, Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Tax, Waziri wa Ulinzi wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa wa Tanzania na nje ya Tanzania, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, waheshimiwa wawakilishi wa kudumu wa nchi, wajumbe wa Baraza la Amani na Usalama wa Nchi wa Afrika wa Umoja wa Afrika, Madam Mwenyekiti wa Kamishna wa Masuala ya Siasa, Amani na Usalama, Ambassador Bankole Adeoye, Ambassador Said Djinnit, First Commissioner from Peace and Security, Madam Chair of the Panel of the Wise, with us here, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi, yaani bado asubuhi. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, leo imetimia miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Baraza hilo lina jukumu la kuzuia, kudhibiti na kutatua migogoro katika bara letu la Afrika, kama ilivyosemwa vizuri na mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika. Hivyo nikiwa mwenyekiti wa Baraza la Amani na Usalama kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka huu, ninao furaha kuwakaribisha Dar es Salaam, Tanzania, katika maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa baraza hili. Nawapongeza sana wote waliofanya maandalizi ya maadhimisho haya. Hongereni sana. Pia kama mnavyojua, kila tarehe 25 Mei bara la Afrika huadhimisha Siku ya Afrika. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia nyote heri ya Siku ya Afrika. Na kama ilivyokuwa tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, napenda kuhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha kuwa umoja wetu unafikia malengo tuliyojiwekea. Hakika historia ya mafanikio yetu katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika lazima itupe hamasa katika jitihada zetu za sasa za kulinda amani, kujiletea maendeleo na kuhakikisha ustawi wa watu wetu. Waheshimiwa viongozi, pamoja nasi tumepata heshima ya kuungana na Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2004, Mheshimiwa Obasanjo alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa kwanza kabisa wa Baraza la Amani na Usalama la AU. Akiwa ni kiongozi ambaye ameliona baraza hili likifanya kazi kwa miaka mingi hadi leo, tunatazamia kusikia na kujifunza mengi kutoka kwake na kupata busara zake pia. Mbali na Mzee Obasanjo, tupo na viongozi wengine wastaafu ambao kama inavyoonekana kwenye mpangilio wa shughuli za leo tutawasikia wakitoa maoni yao kuhusu baraza hili. Lakini kwa ufupi niwatambulishe. Tunaye Mheshimiwa Domitien Ndayizeye, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Burundi, ambaye ni mjumbe wa Baraza la Wazee wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati baraza linaanzishwa, na kama rais pia nyakati tofauti alikuwa mwenyekiti wa baraza hili. Vile vile tunaye Mheshimiwa Said Djinnit, kamishna wa kwanza wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika, aliyepewa jukumu la kuwezesha baraza hili lianze kufanya kazi. Mr. Djinnit, if you could stand up so that we see you. Okay, there he is. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza nchi wanachama wapya waliojiunga na baraza hili kuanzia mwezi Aprili mwaka huu na kuahidi ushirikiano wa kutosha kutoka kwetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, wakati baraza hili likiadhimisha miaka 10 ya kuanzishwa kwake mwezi Mei 2014, kama ilivyo sasa, Tanzania pia ilikuwa mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili. Hata hivyo, hafla rasmi ya kuadhimisha miaka 10 haikufanyika mwezi huo, bali ilifanyika mwezi Juni 2014 nchini Equatorial Guinea, ambapo mwenyekiti wa mwenzi alikuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na ndiye aliongoza maadhimisho hayo. Hivyo basi, ninafarijika kwamba mara hii miaka 10 baadaye, Tanzania sio tu mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili, lakini pia imepata fursa ya kuwa nchi mwenyeji wa kuadhimisha kutimiza miaka 20 ya baraza hili. Watanzania tujipongeze. Waheshimiwa, maadhimisho haya yamepewa kauli mbiu isemayo miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kama chombo cha kudumu cha maamuzi, miongo miwili ijayo ya amani na usalama ya Afrika tuitakayo. Kauli mbiu hii inatutaka kufanya tathmini ya safari yetu tangu kuanzishwa kwa baraza hili hadi sasa na kutafakari kwa kina tuendako. Baada ya miongo miwili ya uwepo wa baraza, tumejifunza nini na ni mikakati ipi tunapaswa kuiweka ili kuhakikisha tunakuwa na Afrika tunayoitaka yenye amani katika miongo miwili ijayo. Tangu kuanzishwa kwake, Baraza la Amani na Usalama limekuwa na nafasi muhimu katika kukuza amani, usalama na utulivu katika bara letu la Afrika. Mnamo tarehe 26 Disemba mwaka 2003, itifaki ya kuanzishwa baraza hilo ilianza kutekelezwa kufuatia kuridhiwa na nchi ya wanachama 27 wa Umoja wa Afrika. Hadi kufikia mwezi Mei 2004, wakati baraza lilipofanya kikao chake cha kwanza, nchi wanachama 32 zilikuwa zimeridhia itifaki hiyo. Leo hii nafurahi kusema kwamba nchi wanachama 53 zimekwisha ridhia itifaki hiyo kati ya nchi wanachama 55 wa Umoja wa Afrika. Hii inadhihirisha kwamba nchi wanachama zinatambua kuwa baraza hili lina nafasi muhimu sana katika kuleta amani na usalama barani Afrika. Miaka 20 iliyopita, wakati chombo hiki kinaanzishwa, kilipewa dhima ya kiutendaji katika kushughulikia migogoro kwa ufanisi na kuimarisha uwezo wa kuleta amani, usalama na utulivu kote barani Afrika. Ilifanywa hivyo kwa kutambua nafasi hasi ya vita na mapigano katika kurudisha nyuma maendeleo ya jamii. Tangu kuanzishwa kwake, baraza limepata mafanikio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzishwa majadiliano ya upatanishi hadi kusaidia nchi kujengwa upya baada ya vita, yani post conflict reconstruction and development. Baraza pia limekuwa na mchango katika kukabiliana na migogoro na matishio mbalimbali ya kiusalama kutoka Sahel hadi Somalia. Baraza pia limechangia juhudi za bara letu katika kukabiliana na ugaidi. Katika utekelezaji wa majukumu yake, Baraza limejidhatiti kusimamia misingi ya haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Vile vile limeangazia masuala ya ushirikishwaji wa wanawake na vijana kwenye masuala ya amani na usalama, na hivyo kutambua nafasi muhimu ya wanawake na vijana katika ujenzi wa amani. Katika ngazi za kitaifa, Baraza limeshirikiana na nchi zinazokabiliwa na changamoto za amani na usalama na kufanya ziara katika nchi hizo, na ziara hizo zimeliwezesha baraza kuelewa vyema changamoto za kiusalama, kusikiliza kutoka kwa wanaohusika na wanaosibiwa na migogoro hiyo, na kuonesha mshikamano kwa waathirika wa migogoro hiyo. Kikanda, regionally, baraza linaendelea kushirikiana na jumuiya za kiuchumi za kikanda ili kuimarisha uratibu wa jitihada za amani na usalama na kubadilishana uzoefu. Baraza hili limekuwa na mashirikiano ya kitaasisi na Baraza la Umoja wa Mataifa na Kamati ya Siasa na Usalama ya Umoja wa Ulaya, na hivyo kuongeza ushawishi wa bara la Afrika duniani. Tunayo kila sababu ya kupongeza jitihada au juhudi za wajumbe watatu wa Afrika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani A3, hususan katika kutetea misimamo ya pamoja ya Umoja wa Afrika katika ajenda za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mwaka jana tumeshuhudia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likiridhia wito wa muda mrefu wa Umoja wa Afrika kuhusu operesheni za kulinda amani za Umoja wa Afrika kupata ufadhili wa Umoja wa Mataifa, hatua ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kunakuwa na uwezo endelevu na hali inayotabirika ya rasilimali kwa ajili ya misheni hizo za Umoja wa Afrika. Nawapongeza wajumbe wote wa baraza hili na kamisheni, akiwemo mwenyekiti, kamishna wa masuala ya kisiasa, amani na usalama, Secretariat ya Baraza la Amani na Usalama na washirika wote ambao wamechangia kufanikisha kazi ya baraza hili tangu kuanzishwa kwake. Excellencies, in spite of these achievements, challenges persist, and some of them have been nicely mentioned by the chair of the AU Commission, Mr. Faki. We are witnessing conflicts, transnational crime, and a lack of effective preventive actions. Overall, we still have not completely silenced the guns in Africa. Another notable challenge is in the unconstitutional change of governments and protracted restoration of civilian-led constitutional order. The recurrence of such challenges raises critical questions, including why do these setbacks persist? And also the question, are we consistently applying our norms and as they relate to these matters? Myself, I don't have the answers, but I'll leave the questions to this august gathering to be addressed. Fellow Africans, notwithstanding this, those who were in charge then, the likes of President Obasanjo, will agree with me that the nature of conflicts and nature of threats faced by the continent today have evolved. Additionally, there have been matters that have been recurring on Council's table that have thus evaded effective resolution. In my view, this deviates from the spirit shared during the establishment of this Council. This is why today's discussion is so crucial And your contributions are key, both to get the lessons that we have learned and for planning the way forward. I believe the lessons learned will be taken up and being worked out by the leaders and experts here present. On my part, I wish to touch on a few, and one is enhancing our preventive capabilities or capacities, two, utilizing the instruments at our disposal, and three, enhancing relations with the key stakeholders. Now, pertaining to the preventive diplomacy and resolving conflicts, the key lesson here is that early action is less costly and that prevention should be an ongoing effort.
Kwamba hatua za awali ni muhimu sana na hazina gharama. Kwa hiyo ni lazima kuzuia migogoro uwe mchakato unaoendelea.
As such, of necessity, we need to strengthen early warning systems and conflict prevention mechanisms.
Kwa hiyo ni muhimu kuimarisha mifumo ya utambuzi wa mapema migogoro na kuizuia, lakini pia tuweke kipaumbele katika utatuzi wa migogoro, majadiliano, lakini pia michakato ya maridhiano.
We also need to prioritize inclusive mediation, dialogue, and reconciliation processes. The Council will be well served by enhancing its focus on country-based situations with a view to follow-up on implementation of its decisions and intervening to support where necessary.
Kwa hiyo baraza hili litafanya vizuri kwa kuongeza kujikita kwenye masuala ya kinchi na kufuatilia utekelezaji wa maamuzi ambayo yamefikiwa.
With regards to the AU instruments, we have frameworks in place that are at present not fully utilized.
Na kuhusu nyenzo za Umoja wa Afrika, tunayo mifumo ambayo haitumiki vizuri kwa sasa.
As such, I'm convinced that the robust implementation of these instruments, including the AU Master Road Plan on silencing the guns in Africa, is key in guiding our efforts to promote peace and security.
Kwa hivyo ninaamini kwamba utekelezaji madhubuti wa nyenzo hii ikiwa ni pamoja na mpango wa kunyamazisha mitutu katika Afrika ni muhimu katika kuimarisha amani na usalama, lakini pia ni lazima tutekeleze kikamilifu na kutumia jeshi la utayari la Afrika, lakini pia na mfuko wa amani wa Afrika katika kuongeza uwezo wa kutekeleza mipango yetu ya usalama.
We must also fully prioritize, operationalize, and utilize the African Standby Force and the AU Peace Fund to enhance our capacity to undertake our security initiatives. And in terms of engagement with stakeholders, we acknowledge that involvement of women and youth in peace process and regional mechanisms closer to the conflict situation is key.
Na kuhusu ushirikiano na wadau wengine, tunatambua kwamba kuwashirikisha wanawake na vijana katika michakato ya amani ni ya msingi sana, na baraza linatakiwa liangalie namna ya kuwawezesha wanawake na vijana ili kuleta mabadiliko chanya.
Going forward, the Council should seek to empower women and youth as agents of positive change. We should invest more in strengthening regional integration and collaboration.
Tuwekeze zaidi katika kuimarisha mtangamano wa kikanda na ushirikiano, lakini pia tuwekeze zaidi katika kujenga uwezo na pia kuhakikisha kunakuwa na uhimilivu katika ngazi za chini, kwa sababu baadhi ya migogoro hii ni ya kihistoria na mingine ni ya kikabila.
We also need to invest more in capacity building initiatives and fostering grassroots resilience, as some of these conflicts are historical and some of them is due to tribal misunderstanding. Globally, we also need to enhance partnership with regional and international stakeholders such as the United Nations, African Development Bank, civil society organizations, and other development partners to mobilize resources and expertise for effective peace and security interventions.
Kwa ujumla, tunahitaji pia kuongeza ushirikiano na wadau wa kikanda na kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, Benki ya Maendeleo ya Afrika, asasi za kiraia na washirika wengine wa maendeleo ili kupata rasilimali na utaalamu kwa ajili ya kuimarisha amani na usalama.
Lastly, I wish to make a call concerning two major peace and security threats on the continent.
Na mwisho, ningependa nitoe wito kuhusu masuala mawili ya vitishio vya amani na usalama katika bara letu.
Foremost, terrorism and violent extremism, which presently concern all AU regions.
Kwanza kabisa kuna ugaidi na imani kali ambayo inahusu maeneo yote ya Umoja wa Afrika.
The extraordinary summit held in May 2022 in Malabo, Equatorial Guinea, provided guidance to the continent
Mkutano wakuu wa nchi uliofanyika Malabo 2022 kule Equatorial Guinea ulitoa mwongozo kwa bara kuhusu hatua madhubuti za kupambana na haya yote.
on concrete steps to combat this menace. It is our responsibility to ensure that the Malabo Declaration is fully implemented.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tamko la Malabo linatekelezwa kikamilifu.
It is also important to reflect to how we can comprehensively address terrorism and in the continent, including through enhancing regional and international partnership, intelligence sharing, and coordinated actions.
Ni muhimu pia kutafakari kuhusu namna tunavyoweza kushughulikia suala la ugaidi katika bara letu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ushirika wa kikanda na kimataifa, kushirikishana katika masuala ya kiintelijensia na hatua za kiuratibu.
The second threat is that the resurgence of unconstitutional changes of government.
Tishio la pili ni kuwepo tena kwa mabadiliko ya serikali yasiyofuata katiba.
What is lacking that allows this setback?
Kinachokosekana hapa ni nini ambacho kinafanya turejee tena huko?
As member states, we must act on the decisions adopted by the PSC and ensure affected countries swiftly return to constitutional order, while also addressing the root causes of such changes, including governance deficits
Kama nchi wanachama, ni lazima tutekeleze maamuzi yaliyotolewa na PSC na kuhakikisha kwamba nchi zilizoathiriwa zinarejea haraka kwenye utaratibu wa kikatiba. Pia tukiwa tukishughulikia uwepo wa mabadiliko kama hayo, ikiwepo masuala ya mapungufu katika masuala ya kiutawala, lakini pia kukosekana kwa utulivu wa kisiasa.
and political stability. Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha, niwahakikishie kwamba ni dhamira ya Tanzania kukuza amani na usalama barani Afrika ili kuweka mazingira stahiki ya kujenga ustawi wa kijamii na kiuchumi kwa watu wetu. Nikimnukuu hayati Nelson Mandela alisema, amani ni kutengeneza mazingira ambapo kila mtu anaweza kustawi, na kinyume cha hivyo hakuna amani. Bila shaka jitihada za pamoja ni muhimu katika kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazotukabili na katika kukuza maendeleo ya jamii, ya kijamii na kiuchumi ndani ya bara letu la Afrika. Baada ya kusema hayo, sasa nayo heshima kutamka rasmi kwamba kongamano la kuadhimisha miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika limefunguliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni.